Ni yenye baraka, Roho wa mbinguni uwe nasi hapa, nasi hapa chini, Baba na kichwa.
Tumeona mkono wako wenye nguvu ukiendelea kutenda. Mungu umetusikia na utaendelea kutusikia hata kwa siku ya leo katika jina la Yesu. Ninawaleta watoto wako wote ambao wamekuja tayari kwa ajili ya kuomba katika madhabahu hii, waliojitoa Bwana kwa ajili ya ndugu zao, na wengine Mungu wamekuja kwa ajili ya wao wenyewe. Tunachokuomba e Bwana, uwepo wako uwepo katikati yetu na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukubali e Bwana kwa jioni ya leo, tupe neema na nguvu ya kwako kwa jioni ya leo. Wingu lako na nguvu yako Bwana Yesu itufunike. Achilia uweza, achilia upako wa kufunguka katika jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. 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 Ndugu zangu wapendwa, niwakaribishe tena kwa siku yetu ya pili tangu tumeanza maombi jana kwa ajili ya kuombea ndugu zetu ambao wanaumwa, wana shida ya kansa kwenye miili yao, na hasa tukikemea kabisa na kuikataa roho hii isiwazoelee wala kuwakalia. Nikukaribishe ndugu yangu mahali popote ulipo unapotutazama, ungana na sisi katika maombi haya. Tunamwamini Mungu kwamba yuko katikati yetu na atakwenda kufanya. Na unaweza kumtaarifu na ndugu yako anayeweza kuungana pamoja nasi kwamba ni kipindi sasa cha kuingia kwenye maombi mahali popote alipo. Tuwakaribishe ndugu zetu mikoa mbalimbali mnaotusikiliza kwa njia ya YouTube na mlioungana na sisi kwa njia ya YouTube na wengine mmeungana na sisi kwa njia ya WhatsApp ili kushiriki maombi haya kwa ajili ya kuombea ndugu zetu. Yamkini unaumwa wewe mwenyewe au ndugu yako anaumwa. Kauli yetu mbiu ni kwamba amini tu Bwana atafanya. Amini tu Bwana atafanya. Amini tu Bwana atafanya. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tutambue hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Na ndiyo maana tumeona kwa kipindi hiki, hebu tumlilie Mungu, kwa sababu imekuwa tishio kwa watu kabisa. Watu wengi wamekata tamaa na watu wengi wamejawa na hofu kana kwamba hakuna njia nyingine zaidi. Kumbe yuko Mungu anayefanya jambo katika maeneo ambayo wanadamu wamefika mahali wamekata tamaa. Na kuomba usikate tamaa, uzima bado upo. Yeye ni njia, kweli na uzima. Ukimwamini yeye ana kitu cha kufanya katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Na mwandae mgonjwa, wewe ambaye upo kwa ajili ya mgonjwa, unaweza ukamwandaa kisaikolojia ajue Bwana anakwenda kumponya jioni ya leo. Lakini pia nikuombe na wewe jiandae pia. Kumbuka unapofanya kazi ya kumwombea mwingine, ile nguvu inaposhuka inakupitia na wewe pia. Haleluya. Hebu tuanze katika yale maneno ambayo tulisimama nayo jana katika kutoka kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 tuliyasoma jana kwa ule mstari wa 25 na wa 26. Neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Angalia kamstari kalivyo kazuri, anasema na hesabu ya siku zako ataitimiza, na hesabu ya siku zako ataitimiza.
Sema Bwana ataondoa ugonjwa kati yangu.
Bwana ataondoa ugonjwa kati yangu.
Sema Bwana ataondoa ugonjwa katikati ya familia yangu.
Bwana ataondoa ugonjwa katikati ya familia yangu.
Bwana ataondoa ugonjwa katikati ya wanangu.
Bwana ataondoa ugonjwa katikati ya wanangu.
Bwana ataondoa ugonjwa kati ya ndugu zangu.
Bwana ataondoa ugonjwa kati ya ndugu zangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na siku Bwana alizotuahidi
Na siku Bwana alizotuahidi atazitimiza.
atazitimiza. Sema atazitimiza.
Atazitimiza.
Sema atazitimiza.
Atazitimiza.
Sema atazitimiza.
Atazitimiza.
Atazitimiza kwa ndugu yangu.
Atazitimiza kwa ndugu yangu.
Atazitimiza. Kwamba katikati ya mapito yote unayoweza kupitia, iwe mapito ya tauni, liko tumaini kwa Bwana. Sema ameni, amen. Sema ameni, amen. Sema ameni, amen. Sema ameni, amen. Katikati ya vita kubwa liko tumaini kwa Bwana. Sema lipo tumaini kwa Bwana.
Liko tumaini kwa Bwana.
Katikati ya waliokata tamaa liko tumaini kwa Bwana.
Katikati ya waliokata tamaa lipo tumaini kwa Bwana.
Sema nami, katikati ya waliokata tamaa liko tumaini kwa Bwana.
Katikati ya waliokata Tumaini kwa Bwana.
Atatenda hata kwangu, atatenda hata kwa ndugu zangu, atatenda hata kwa kanisa, atatenda hata kwa nchi yangu.
Atatenda.
Liko tumaini kwa Bwana. Hebu mpe Yesu tena makofi. Bwana anasema siku zako nitazitimiza. Cha msingi nitumikie. Kwa lugha nyepesi, cha msingi niamini. Hakuna utumishi pasipo kumwamini yeye. Haleluya. Jamani, haleluya. Anasema mtu akinitumikia, ukisoma katika Injili ya Yohana anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Angalia katika kitabu hiki tulichosoma, anasema nanyi mtamnitumikia, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Yeye atakuwa Mungu kwenu, yeye atakuwa Baba kwenu, yeye atakuwa kila kitu kwenu, mkifanya utumishi kwa uaminifu na mkaziamini nguvu zake. Anasema yeye ataondoa ugonjwa kati yako.
Amen.
Sema, mwambie unatumaini kwa Bwana.
Unatumaini kwa Bwana.
Mwambie ondoa hofu.
Ondoa hofu.
Mwambie ondoa wasiwasi.
Ondoa wasiwasi.
Mwambie ondoa uoga.
Ondoa uoga.
Mwambie iko nguvu katika mkono wa Mungu aliye hai. Wapendwa watazamaji mnaonisikiliza kwa njia ya YouTube, hebu simama na neno hili. Anachokitaka Bwana kwako ni kumwamini na kumtumikia. Ukimwamini yeye ana nafasi ya kufanya kila kitu kwako. Bwana akiingia ndani mwako, ana uwezo wa kubadilisha kila mfumo wa maisha yako. Na ndio maana katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maanake Bwana akiingia ndani mwako, hata kama mwili wako ulichoka, ana uwezo wa kuuisha. Hata kama mwili wako ulikata tamaa, ana uwezo wa kuuisha. Hata kama viungo vyako vililegea, ana uwezo wa kuviuisha. Siku moja kina Petro wamekwenda hekaluni, wanakwenda kusali, wanamkuta mwombaji huko mlango. Saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini. Wakamwangalia, watu wanaenda wanampa chochote, wanaingia ibadani. Watu wanaenda wanampa chochote, wanaingia ibadani. Hata wanafiki wanamwangalia, wanaingia ibadani. Wengine walijifanya wana huruma ya kutosha. Yule ndugu hakujua liko tumaini. Alijua tumaini lake ni kupewa fedha, namna ya kuishi. Kumbe kuna nguvu ya ziada zaidi ya fedha. Mwambie jirani yako, iko nguvu ya ziada zaidi ya fedha.
Iko nguvu ya ziada.
Kumbe kuna maisha zaidi ya kuomba. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Angalia kina Petro wanavyoingia kwa ujasiri. Wanamwambia, mpendwa, sisi hatuna fedha, tena hatuna hata dhahabu, lakini tuna kitu cha kukupa. Bwana asifiwe. Akakinga mikono yake, kwa sababu anajua hatima yake ni kupewa vitu vyakula, ni kupewa vyakula na fedha, ila akatimiza mahitaji yake. Wakati mwingine hata zile fedha alizopewa, kwa sababu hawezi kwenda sokoni, mara dharauliwe, mara dhulumiwe, mara zitendewe haki, Kwa kutumia vipofu. Bwana asifiwe. Kuna watu wametengeneza miradi kwa ajili ya walemavu. Kuna watu ukafikiri ana huruma, kumbe anatafuta namna ya kula kwake. Wanadamu wanaweza wakaonyesha kwenye macho yao, wana huruma na wewe. Wataonyesha sadaka, watakuletea nguo, watakufanya kila kitu. Wewe unaweza ukafikiri wanakupa msaada, kumbe wenzio wametengeneza bidii. Katika kuumwa kwako watu wametengeneza bidii. Isiwe kwako leo. Haleluya. Jamani, haleluya. Nataka nikwambie ni kweli kabisa. Si kila mtu anayetoa msaada kwa mtu ametoa msaada. Wengine wanatoa msaada wanatengeneza channel. Bwana Yesu asifiwe. Unajua.
Ndiyo Bwana. Endelea kutubu. Endelea kutubu. Endelea kutubu. Endelea kutubu. Endelea kutubu. Mwambie Yesu samehe. Hapo hapo ulipo samehe. Ukijisikia kupiga magoti, wewe piga magoti tu. Mwambie Yesu samehe kila namna ya uovu. Mwambie Yesu samehe uovu wangu. Mwambie Yesu samehe uovu wa ndugu yangu. Kama iko sababu ya kimadhabahu iliyoshikilia, tuombe toba juu ya maroho yote ambayo yalitengenezwa na watangulizi wetu. Kwa damu ya Yesu, Bwana tuondolee madhabahu za kulisi zilizobeba magonjwa, madhabahu za koo zilizobeba magonjwa, madhabahu ya baba zetu walio nayo, ile madhabahu ya bahari tunaikataa leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Samehe
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Endelea kuomba toba ukisikia ndani mwako toba. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya jioni ya leo. Damu ya Yesu inanena mema.
Katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu. Endelea na toba, usinyamaze. Endelea kutubu. Mwambie Yesu, samehe na hili, samehe na hili, samehe na hili. Unayemwombea ndugu yako aliye na kansa, simama mbele za Mungu wewe kama wewe. Simama wewe kama wewe. Mwambie Yesu, nakuja kwa ajili ya ndugu yangu. Mwambie Yesu, nakuja kwa ajili ya ndugu yangu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Samehe Bwana. Samehe. Samehe. Tumaini lipo kwa Bwana. Tumaini lipo kwa Bwana. Tumaini lipo kwa Bwana. Bwana anafanya. Bwana atatenda. Mwamini Yesu. Ndugu yako anaenda kupona. Rikosaka, riko, rikosaka. Endelea kuomba tu, endelea kuomba toba. Endelea kuomba toba. Nasikia tuendelee kuomba toba kwanza. Mungu aturehemu. Kuna maeneo mengine ndugu zetu walifanya vituko wakiwa salama, wakajitutumua, wakawa na nguvu ya kila namna. Wengine walitegemea fedha yao, lakini adui akapata mpenyo, akawatega kwenye fedha hizo hizo ili wamkosee Mungu. Walipokosa ndipo akapandika hiyo kansa ndani yao. Mwambie Yesu, usiangalie mapungufu ya ndugu yangu, ninakuja mimi kama mimi mbele za uso wako, samehe Bwana, kama vile Mariamu na Martha walivyokuja kwako kwa ajili ya Lazaro na wewe ukamfufua. Nami nakuja leo kwa ajili ya dada yangu, nami nakuja leo kwa ajili ya kaka yangu, nami nakuja leo kwa ajili ya baba yangu, nami nakuja leo kwa ajili ya mama mkwe. Bwana fanya jambo, Bwana samehe uovu wake, Bwana samehe kila kosa, Bwana samehe kuugua kwake, Bwana samehe dhambi yake, muondolee ugonjwa, muondolee udhaifu, achilia nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa njia ya YouTube, hebu tulia sasa, tunakwenda mbele za Mungu kuvua huo ugonjwa vyetu. Kila kiungo kilichoko mwilini mwetu ni wewe uliyekifanya.
Hakikuwepo na ukakifanya kiwepo. Hivyo Bwana wa mbingu na nchi, una uwezo wa kuondoa kilichoharibika na kuleta kipya ndani. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakata rufaa juu ya kansa za koo leo hii, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye mapafu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye tumbo la uzazi, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakata rufaa juu ya kansa, juu ya kansa ya kwenye ngozi, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye utumbo mwembamba, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye utumbo mpana, kwa jina la Yesu Kristo, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye mapaja, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye nyayo, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye mikono, ninakata rufaa juu ya kansa iliyoko kwenye matiti, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya kansa na kuamuru sasa kwa hawa ndugu zetu, toka achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kansa, jivue, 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 jivue na mikoba yako, jivue, jivue haraka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Ewe kansa, na kuamuru jivue, jivue, uliyetengeneza uvimbe, yayuka kwa jina la Yesu, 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 toka achia. Rikosaka kwa rebosaka remo tasakini. Damu ya Yesu Kristo ishughulike na kila uvimbe uliotengeneza kansa kwenye titi la mama huyu, uliotengeneza kansa kwenye koo la baba huyu, uliotengeneza kansa kwenye miguu yake, uliotengeneza kansa kwenye utumbo, kwa moto wa damu Yesu. Ewe kansa, toka achia. Naomba kina mama wachache, hasa watu wazima, shika tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Hatutanyamaza, tutaomba mpaka kieleweke. Sema amen katika jina la Yesu. Mpaka tusikie shuhuda za ndugu zetu katika jina la Yesu. Ninyi watoto shika kwenye koo, kuna kansa zako. Wakina dada shika kwenye matiti katika jina la Yesu. Na wewe unayeumwa unafahamu mahali gani unaumwa na umekwambia kansa iko sehemu gani, kamata hilo eneo la kansa mahali ulipoambiwa pana shida katika jina la Yesu. Na Mungu anaenda kufanya kitu jioni ya leo. Mwamini tu Mungu, mwamini tu. Yesu alimwambia Martha, amini tu, hata kama unaona mauti, hata kama watu wamelia, hata kama watu wamefukia, hata kama watu wamemfuta Lazaro, lakini mbingu zinasema Lazaro yuko hai. Usitazame ukubwa na heshima ya ugonjwa, itazame heshima iliyoko kwenye msalaba wa Yesu. Wakina baba shika matumbo, wanaume tushike matumbo, wanaume, vijana, watoto, nimeambia mshike koo. Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
utakuwa unaondoa hiyo kansa ya mahali uliposhika. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, ninaondoa kansa kwenye hili koo, ninaondoa kansa kwenye hili ziwa, ninaondoa kansa kwenye tumbo la uzazi, ninaondoa kansa kwenye uvimbe wa kwenye utumbo mpana na uvimbe wa kwenye utumbo mwembamba, kwa jina la Yesu aliye hai, naondoa kansa kwenye ulimi, naondoa kansa kwenye nyayo.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tunafuta kila eneo, tunafuta kila uharibifu, tunafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe kansa, toka! Uliondoa nguvu, toka, rudisha, rudisha kila mlichoiba, rudisha kila mlichoiba, rudisha kila mlichoiba, mlikoficha wengine kwenye uvungu, rudisha huko msituni mlikotupa kizazi chake, rudisha kwa moto wa damu Yesu, kwa moto wa damu Yesu, kwa moto wa damu Yesu, kwa moto wa damu Yesu. Rudisha enyi miungu mlioshikilia kizazi cha huyu mama, mlioshikilia ziwa la huyu mama, rudisha, rudisha haraka, damu ya Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo hali kuondoke, hiyo hali iondoke, hizo nguvu za giza ziondoke, hizo nguvu za giza ziondoke. Tunamimina moto, tunamimina moto, tunamimina moto toka kwenye utosi, tunamimina moto mpaka kwenye nyayo. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Tunaachilia mishale ya moto kwenye tumbo la uzazi, tunaachilia mishale ya moto kwenye tumbo la uzazi. Ewe kansa, toka jivue, toka jivue, toka kwenye damu, toka kwenye mishipa, toka kwenye mifupa, toka kwenye nyama, toka kwenye nyayo, toka kwenye shingo, toka, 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 toka. Ndio. Omba, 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 omba. Kila majeraha yaliyotengenezwa na nguvu za giza tunaachilia damu ya Yesu. Tunafuta kila maneno walioyatamka kwamba hataishi, tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno ya mauti tunayafuta, tunayafuta, hataishi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe unayeomba sema na mimi neno hili. Sema kwa jina la Yesu sitakufa. Sema kwa jina la Yesu sitakufa, sitakufa. Bwana atatimiza siku zangu alizoziahidi kwa jina la Yesu. Kila majeraha yaliyoachiliwa na roho ya adui ndani yangu, naachilia damu ya Yesu kuyafuta, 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 kuyafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Maneno ya kichawi yaliyotamkwa juu yangu kwamba hataishi, nayafuta kwa jina la Yesu aliye hai, nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti iliyotangazwa kwa dada yangu, mauti iliyotangazwa kwa kaka yangu, mauti iliyotangazwa kwa mama yangu, mauti iliyotangazwa kwa baba yangu, kwa mdogo wangu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Haitakuwepo tena mpaka wakati wa Bwana aliyoziamuru, mpaka nyakati za Bwana Twasema Baba, twasema Baba, twasema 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 Baba, twasema. Naomba nisikilize. Tunaenda kukataa roho ya hofu. Hofu ni mbaya. Wagonjwa wengi wanazidiwa kwa sababu ya hofu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya hofu iliyokaa kwa ndugu zetu wanaoumwa,
Roho ya hofu iliyokaa kwa ndugu zetu wanaoumwa, tunasimama kwa niaba yao na ikataa hiyo roho, ondoka ndani yake Kwa jina la Yesu.
tunasimama kwa niaba yao, na ikataa hiyo roho, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Roho yenye nguvu na ushindi ikae katikati yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho yenye nguvu na ushindi ikae katikati yake, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu aliye hai.
Twasema,
Asante,
twasema
asante,
Baba, twasema
asante, ewe Mungu wetu.
ndiyo Bwana. Baba, twasema
Asante,
Baba, twasema
asante,
Mwokozi, twasema
asante, ewe Mungu wetu.
Unayemwamini kwamba Yesu anatenda na atafanya kwa ndugu yako na kwako pia, hebu mpigie Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu, napokea afya njema.
Kwa jina la Yesu, Napokea afya njema.
Nataka kusikia watu wanaozungumza kutoka moyoni. Sema kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo,
napokea afya njema.
Napokea afya njema.
Magonjwa ya majira
Magonjwa ya majira
na ya miezi, leo hii, kumbukumbu zenu kwenye maisha yangu mnazokumbukiza kwamba huu ni mwezi wake wa kuumwa, nafuta kwa jina la Yesu.
na ya miezi, leo hii, kumbukumbu zenu kwenye maisha yangu mnazokumbukiza kwamba huu ni mwezi wake, nafuta kwa jina la Yesu.
Hakutakuwa na kumbukumbu ya kuumwa.
Hakutakuwa na kumbukumbu ya kuumwa.
Napokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai, Jina la Yesu aliye hai.
Wangapi wanapokea? Wanyoshe mkono. Hata wewe uliyeko unayetusikiliza kwa njia ya simu, kwa njia ya Smart TV, kama unaamini Bwana amekuponya na wewe nyosha mkono hapo hapo ulipo, na utatutumia comment yako kwamba nimepokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sitakufa bali nitayaishi, ili niyasimulie matendo makubwa ya Bwana
Sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makubwa ya Bwana aliyoyafanya katikati yangu, katikati ya malango yangu, katikati ya uzao wangu, katikati ya ndugu zangu.
aliyoyafanya katikati yangu, katikati ya malango yangu, katikati ya uzao wangu, katikati ya ndugu zangu. Ninakataa kila namna ya ugonjwa
Ninakataa kila namna ya ugonjwa wa kutisha, wa kuambukizwa, hata uingie kwa kiwango kipi, utatoka tu.
wa kutisha, wa kuambukizwa, hata uingie kwa kiwango kipi, utatoka tu. Hata waseme huu ugonjwa
Hata waseme ugonjwa vairasi wake hawaponi, damu ya Yesu ni kiboko ya virus wote, wataondoka tu, Wataondoka tu.
vairasi wake hawaponi, damu ya Yesu Kristo ni kiboko ya vairasi wote, wataondoka tu, wataondoka tu. Iwe kifua kikuu, iwe athma, uwe ugonjwa wa moyo, uwe ugonjwa wa ukimwi, utaondoka kwa jina la Yesu.
Iwe kifua kikuu, iwe asma, uwe ugonjwa wa moyo, uwe ugonjwa wa
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utaondoka, utaondoka, E Bwana, usinipite, nipe neema yako, niguse,
Niguse kwa Roho wako, E Bwana, usinipite,
niguse kwa E Bwana, nipe
nipe neema yako.
nina
Ninakuaminia
mwenye
mwenye kuniwezesha.
E Bwana.
E Bwana, usinipite, nipe neema yako.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu, makofi mengi kwa Bwana Yesu, makofi mengi kwa Bwana Yesu. Basi andaa sadaka yako, kija kumwomba Mungu lazima uambatanishe maombi yako na sadaka. Tuko madhabahuni kwa Bwana Yesu, ishike sadaka yako, tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka ambayo Bwana amekupa. Haleluya jamani, haleluya. Naomba uliyesimama kwa niaba ya ndugu yako, ukitoka hapa mtabirie, mwambie haufi. Amen. Wewe mpigie kasimu tu, mwambie hufi, umeshakuwa mzima. Hebu sema kwa jina la Yesu, haufi.
Kwa jina la Yesu haufi.
Anakusikiliza, mwambie ndugu yangu, kwa jina la Yesu haufi.
Kwa jina la Yesu haufi.
Damu ya Yesu inakuvusha.
Damu ya Yesu inakuvusha.
Kwa jina la Yesu uwe salama.
Kwa jina la Yesu uwe salama.
Shika sadaka yako, na wewe unayetusikiliza kwa njia ya YouTube unaweza ukashika sadaka yako na ukaitoa. Baba, katika jina la Yesu tunakuadhimisha sana kwa kutupa nafasi ya kuwepo katikati ya ibada hii na kwenye maombi haya. Tunakushukuru kwanza kwa kibali. Tunakushukuru kwanza kwa kutupa haya maombi, sio yetu bali ni neema na huruma yako tu. Umegundua tumelemewa, tunalia, tumekata tamaa, umetujia kwamba wanangu, liko tumaini katika damu ya Yesu. Nasi tunaiamini damu ya Yesu inaenda kutuhuisha kila viungo vyetu vilivyo na maumivu, tunaamini vinaenda kufunguka sasa katika jina la Yesu. Mungu wetu ni saye, tunasogeza sadaka yetu mbele zako. Naomba itakase sadaka ambayo mtoto wako anaileta madhabahuni kwako, na uitakase hiyo mikono iliyoshika sadaka na ukambariki. Katuponye magonjwa yetu, katuponye dhambi zetu, katuponye na uovu wetu. Turudi tuko salama, utuimarishe. Na mfunika kila mmoja na damu yake aliyekuja kwenye maombi haya. Bwana, wingu lako limfunike na nguvu zako. Anapoenda nyumbani kwake, utisho wako Bwana watangulie mbele yao, kila mmoja afike salama. Ondoa vita njiani na mapigano ya kipepo na roho za adui zilizotenga vita, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akawapigania wafike salama. Usiku huo wa baraka wako ndugu zetu wameondoka mahali hapo, wanasafiri kwenda Arusha. Tunawaombea humo njiani, wasafirishe salama, wafunike na damu yako. Wako ndugu zetu wametoka tena Mbeya wanaenda Dar es Salaam. Tumepata taarifa kwaya kutoka ushirika wetu wa Injili. Mungu wafunike kwa damu yako, wasafiri salama na wafike salama. Ondoa vita na ajali humo njiani, wape madereva wanavyoviongoza vyombo kuwa na utulivu. Ondoa usingizi katikati yao, wape furaha humo njiani, vikwazo visiinuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu turehemu watoto wako, tupe neema ya kutembea na nguvu zako tunaporudi nyumbani. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa nguvu na kibali cha kuja. Tunajua ni neema yako. Wako wengi wametamani lakini wameshindwa. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu Bwana waliotusikiliza kwa njia ya YouTube na kwa njia ya WhatsApp. Wametoa sadaka zao za muda kwenye mabano, wametoa kwenye vifurushi vya MB mbalimbali ili waweze kusikia sauti yako. Bwana, usinyamaze kimya kwa ajili yao, tunawaombea, wape baraka. Wengine hawaumwi kansa, wengine wana vimbe kwenye matumbo yao, wengine wana Wameathirika na HIV, wengine wana vifua vikuu, wengine wana asma, wengine Bwana viuno vinawasumbua, wengine miguu yao imevimba, lakini wametoa muda wa kukusikiliza wewe. Kwa jina la Yesu aliye hai, wapokee afya njema na uzima, tukapokea shuhuda kutoka kwako katika jina la Yesu. Tunamwombea yule baba aliyepigwa stroke, wengine wako Mwanza, wengine wako Dar es Salaam. Ee Mungu, ondoa hizo stroke zilizoingia ndani ya mifumo ya maisha yao. Rudisha kila kiungo kilichoharibiwa kwa damu ya Yesu. Pokea uzima wa upande ulioathirika, mfumo wa afya, mfumo wa damu, mfumo wa mishipa, mfumo wa nyama, urudi mahali pake. Kila kilichoibiwa na shetani rudisha kwa jina la Yesu aliye hai, uwe mzima katika jina la Yesu aliye hai. Wengine Bwana, madeni yamewanyanyasa, wameshindwa kulipa, amani haipo. Hata wakati tunaomba hawaoni furaha ya kuomba. Wamesahau hata kwamba ndugu zao wana shida, wanalia machozi namna ya kujifungua kwenye kifungo na kwenye gereza la madeni. Mungu shuka. Tunawaombea ndugu zetu ambao Bwana wako mbali, wengine wako nje ya nchi. Tumeona maombi ya ndugu zetu wa Kenya ambao wameendelea kuungana nasi katika ibada hii. Mungu wakumbuke na mkumbuke kiongozi aliyekuwa mwasisi wa huduma hii katika maeneo yake. Katika jina la Yesu, mshindie kila vita anayopitia na nguvu yako Bwana. Achia uweza wako uwafungue ndugu zetu. Tunaombea ardhi ya nchi yetu na anga la nchi yetu. Kila vita inayotembea na roho za uharibifu na maadui wa taifa hili, Bwana shughulika nao, walioko ndani na walioko nje. Katika jina la Yesu tunaomba amani ya nchi yetu iwe na utulivu. Achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako juu ya taifa letu. Bwana, pokea sadaka za watoto wako, upokee na mioyo yao, uendelee kuipa furaha katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Katika ibada ya siku ya leo, ambaye nilikuwa naongoza haya maombi. Ukiwa na uhitaji zaidi, waweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii ya 0756 040306. Narudia 0756 040306. Kwa mazungumzo zaidi, endelea kutufuatilia pia. Tunakuwa live katika ibada za asubuhi saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Tuna ibada ya maombi ya kwanza na Bwana kwa siku tangu Jumatatu mpaka Ijumaa. Tukukaribisha pia hata katika ibada za Jumapili, unaweza kuendelea. Tunakukaribisha pia kwenye grupu letu la WhatsApp ambako ndiko tunakotoa matangazo ya kila jambo tunalolifanya. Hata ibada hii tumetangaza kule, na wewe uwe karibu. Unaweza ukatumia namba hiyo hiyo kuhitaji kuungana nasi ili tuweze kukuunga, uweze kuona matangazo na ratiba zetu mbalimbali. Zaidi sana kwa wewe ambaye unatusikiliza, usisahau kusubscribe, pia kushare, pia na kucomment kwa kututia nguvu. Na hata mlioshiriki sana maombi haya, tunaomba tuone itikio lenu, tujue tulikuwa na watu. Mungu akubariki kwa kutoa muda wako na sadaka yako ya muda ya kuwepo madhabahuni pa Bwana. Nikutakia baraka za Mungu na uzima tele katika maisha yako. Amen.